Basi tunaanza hii draw pale. No, tunaingia kupatanisho pole. Sio draw. Nimechanganyikiwa kidogo kwa sababu naona mambo mengi yanaendelea hapa studioni. Okay. Kwa hivyo tunaanza patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe ni huyu shabiki Bwana Alhamisi kutoka Busia ambaye amesema kwamba amekosana na mke wake na angependa tuweze kusaidia kurejesha uhusiano. Ametumia mama, lakini inaonekana kwamba pande wa mama pia ni kama mama pia ni kama amekataa, na ndio maana ameileta hapa Radio Jambo.
No card number has been entered. Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo naomba Bwana Joseph Alhamisi ushike simu yetu na tueleze kilichotokea, kisha tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo hapa Radio Jambo.
Halo.
Hello Bwana Alhamisi, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Niambie, umesema umekosana na mke wako eh?
Ah.
Ilikuwaje?
Sasa Gidi, ilikuwa mwezi wa 11 kitu tarehe 15 hapo.
Fupisha story ili tusikawie kwa mazungumzo.
Kuna wacha sasa niongee kwa ufupi. Kuna venye alikuwa anaenda kazi huko saidi za Komarock. Sasa ni kama venye alikuwa anaenda huko, kuna jamani kama alikutana na yeye. Sasa kwa nyumba akawa tu simu sishiki. Akienda kwa choo anaenda na simu. Akilala anaificha. Nikakuja nikamwambia, we kuna venye kuko kwa simu yako, kwa nini unakuwa hivi na ukuangi hivyo? Akaniambia we shughulika na simu yako. Nikamwambia sawa. Sasa kuna siku akakuja akasahau simu kwa meza. Ikawa sasa mimi kuna simu yake ilikuwa na memory card. Ikawa nisikize, nikajisikia nisikize ngoma kidogo. Wakati nilienda kwa simu kudial upande wa ngoma, nilipata namba za simu huko. Nikashindwa hii namba, kwani inakuaje? Hii ni ngoma aina gani hii? Sasa ikabidi niweke kuweka, nilikutana na sauti ya mwanamume vile walikuwa naongea wakikutana, akimwambia tukutane ile njia yenye tunakutananga, utakuja mpaka kwa nyumba.
Okay, baadaye ikakuwaje ndugu yangu? Fupisha story. Baadaye akaenda.
Baadaye alikuja akaniambia anaenda, nikamwambia sawa. Akaita sister yake wakakuja wakabeba.
Okay, kwa hivyo alienda ama kuenda? Alienda.
Eti
Sasa hivi yuko wapi? Tunapozungumza yuko wapi?
tunapozungumza hivyo ako kwao.
Wako kwao. Na umesema umejaribu kumtafuta hata kupitia mama, imeshindikana.
Mama tulikuwa tunaongea naye vizuri, lakini kwa sasa hii mama pia ananiambia tafuta mwanamke uoe.
Anakuambia utafute mwanamke mwingine uoe. Na mwanadada naye anasema hataki kurudi.
Mwanadada naye anasema iko tu hivyo venye mama amesema, naona.
Na ikiwa ni hivyo ndugu yangu Bwana Alhamisi Joseph, bono ng'ang'ane jamani, na tayari wamekukataa, bono unang'ang'ana kumtafuta?
Sasa hiyo ndio ushauri nilikuwa nataka wanaredio Jambo wanipe.
Ushauri gani ndugu yangu? Wewe ni mwanamume, mwanamke kukukataa na umejaribu, umepitia mama, imeshindikana, si unakubali unatafuta mwingine? Ama unatoka pande gani? Hapo Busia kuna wanawake wengine?
Wako wengi sana Gidi.
Na kwa nini unang'ang'ana mahali umeshaambiwa utakikani?
Lakini sasa kama mtu umekaa na hiyo muda yote Gidi, unajua ni ngumu sana tena kutafutana na watu wengine, na ile hiyo damu mimi sina
Ulikuwa unampenda.
kabisa
Umesema mmekaa kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 4,
Miaka 4. Na mna watoto?
na tuko na mtoto mmoja but nilimpata na mtoto mwingine.
Okay, kwa hivyo mna watoto wawili, mmoja ambaye alikuwa naye na huyu wako eh? Okay, hao watoto wako wapi? Alienda nao?
Mtoto wake alikuanga nyumbani, but ni ile alikuanga anakuja tu kidogo anarudi home.
Nimekuuliza huyu mtoto mwingine yuko wapi?
Ako nao nyumbani.
Alienda nao nyumbani eh? Kwa hivyo wewe unasema licha ya kukataliwa ungependa kurudiana na huyu mwanadada. Na unasema yeye ndiye alikuwa anaenda kando ya ndoa, sio wewe.
Sio mimi.
Na nataka uniambie ukweli ndugu yangu, kwa sababu nikimpigia na nipate ni tofauti ya hii taarifa yako, hautapata usaidizi.
Gidi,
Wewe unasema yeye ndiye alikuwa anaenda nje ya ndoa, sio wewe.
muulize hata kama ashaipata sauti ya mwanamke kwa simu yangu kutoka ni muoe.
Haya, shikilia hapo basi tumpigie tusikie anasemaje.
Sawa. Haya.
Haya, usikate simu, tulia kidogo tu, baada ya muda usio mrefu tuone vile tunasaidia hapa. Beatrice, naona nimepewa namba mbili hapa. Kuna namba yake pamoja pia na namba ya mamake. Kwa hivyo ningependa kuanza na namba yake
Please enter your complete PIN number.
ili tuweze kusikia yosemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Beatrice, mahali ulipo pale, hebu shika simu yetu ili tuweze kusaidia hii patanisho. Hello? Hello? Hiyo namba, hiyo simu ina kelele. Hebu acha nirudie tena.
Please enter your complete PIN number.
Hiyo namba inapiga kelele nakwambia. Acha nirudie tena. Nione kama labda itaweza kupungua. Sijui kelele inatokana na nini. Hello? We, hiyo kelele siwezani nayo. Itabidi nipigie mamake. We, natumai kwamba labda mama yuko karibu. Acha nipige simu ya mama. Kwa sababu hiyo namba ya Beatrice inapiga kelele sana. Na hiyo kelele huwa inatokana na nini? Ama yuko karibu na redio, ama labda yuko karibu na mahali kuna kelele ama nini? Kwa sababu ni kelele ambayo inatoka kwa simu. Hata sidhani kama ni kelele ambayo labda ni ya mazingira. Huenda ni ya simu.
Please enter your complete PIN number.
Okay, wacha nijaribu tena kumpata tena.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello?
Eh,
Mamake Beatrice, habari gani?
nzuri.
Beatrice yuko hapo karibu?
Ah.
Hayuko karibu?
Eh, ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh,
Sijui kama huwa unasikiza Radio Jambo.
nasikiza.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa, huyu kijana anaitwa Joseph Alhamisi
Mm.
ambaye anasema alikuwa amekosana na msichana wako na ametuomba labda tukupigie simu, au tupigie huyo msichana wako simu ili waone kama wanaweza kupatana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu anasema amejaribu na imeshindikana.
Mm.
So nimejaribu kupigia msichana wako lakini simu yake inapiga kelele sana.
Eh, ni mbaya.
Oh, simu yake ni mbaya eh?
Eh.
Ndio maana nimesema acha nikupigie.
Eh.
Sijui kama ako karibu aweze kuongea.
Eh.
Lakini najua tayari unajua hii kesi ya hawa vijana wawili kati ya huyu msichana na huyu ndugu. Sijui uamuzi wenu ilikuwa vipi ama msichana anasemaje?
Yeah. Au unajua
Mm.
msichana alikuwa anaishi na huyo kijana vizuri.
Mhm.
Sasa shida ilitokezea tu huyo kijana anapiga msichana wangu karibu auawe msichana wangu. Mara ya kwanza tukamwachia, mara ya pili sasa nikaambia msichana akuje nyumbani ili pia yeye kijana akuje nyumbani tuone nani mubaya kati ya hawa wawili.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa kijana akuje huku
Mhm.
tuongee tuone ni nini mbaya. Sasa hata jana hii kijana alinipigia simu tukaongea na yeye
Mm. Mhm.
na akaniambia anajipanga kukuja. Nikamwambia kama unajipanga kukuja uniambie kabla ya siku mbili, hata mi pia nijipange, kwa sababu mi pia ni mtu wa jua kali.
Mm. Kweli.
Anaweza kuja kama mimi nimetoka nimeenda kwa jua kali, ataongea na nani?
Mm.
Tukawachana tu hivyo salama, akasema nitakuambia mama.
Mm.
Sasa baadaye akapigia msichana simu akamwambia
Mhm.
ati ambia mamako nyumbani sikuji.
Mm.
Msichana akanipigia simu akasema mama nasema ati Josa nasema hatakuja.
Mm.
Na nikashangaa kwa nini asikuje, na tumeongea tu vizuri tukaelewana akuje ili tuongee tusuluhishe hiyo maneno ifanye nini iishe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baadaye tena ananitumia message.
Mhm.
Hiyo message ananiambia, mama, hatutakuja sasa huko kwako.
Mm.
Kwa harakati hiyo nami nikakasirika, nikamtumia message nikamwambia kama ni hivyo basi kaa na ukae kabisa, sasa mambo yako sitaki.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ilikuwa hivyo. Sasa amewaleta, amekuja kwa Radio Jambo.
Amekuja patanisho hapa analia, hata yuko hapo kwa line.
Sasa analia nini na makosa ni yake mwenyewe na hataki kuja huku tusuluhishe hiyo maneno. Mimi nilimwambia nimemkaribisha nyumbani, hata baba nimemkaribisha akuje, alafu msichana akuwe hapo na yeye akuwe hapo, tuone nani mbaya, alafu tutengeneze hiyo maneno.
Mm.
Na hataki.
Kweli kabisa. Ngoja kidogo, yuko hapa kwa line. We bwana Alhamisi.
Eh.
Sasa wewe, mama ameongea vizuri, anasema alikuwa amepanga wewe uende nyumbani muongee, msuluhishe mambo. Wewe umeleta hii patanisho hapa ndio jambo unadai eti mama amekataa, amekuambia uoe msichana mwingine, ati msichana pia amekataa. Ndugu yangu, na umepewa nafasi na mama ameongea vizuri sana, amekupatia nafasi muende muongee. Na kwanza makosa ambayo ulifanya kubwa ni kupiga mke wako. Eh? Hiyo ni makosa kubwa sana.
Mm. Mm.
Haufai kupiga mwanamke. Hiyo huwa tunasema hapa kwenye patanisho kila siku.
Mm.
Hebu kwanza kabisa kabla ongea na mama, omba msamaha kwa kupiga msichana wake. Omba msamaha kwanza.
Mama,
Mhm.
mimi sina ubaya madhe.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda Beti sana, nilikuwa nampenda sana na nilikuwa nataka.
Omba msamaha kwa kupiga Beti kwanza kabla uongee mambo ya kupatanishwa. Omba msamaha kwa kupiga Beti.
Mama, naomba msamaha kwa kupiga Beti.
Mhm.
Na sitawahi rudia tena, but mimi nataka tuendelee na maisha yetu.
Haya, mimi umeniomba msamaha yenyewe, umeniomba msamaha.
Mm.
Mm.
Lakini mimi sio nitakuja kuishi na wewe, ni msichana wangu.
Mm-hmm.
Mm.
Mwenye ulipiga ukaanza kunyonga karibu uue, kama wangekuwa majirani kuokoa mtoto wangu saa angekuwa ako kaburini. Ungeomba kaburi msamaha. Sasa we omba Beti msamaha. Mimi nimekusamea, lakini omba Beti msamaha.
Yeah.
Na tena unasema Beti wangu ni malaya. Sasa umesimama wapi? Sasa wewe unataka malaya kuishi na malaya, so ungeacha basi malaya iendelee kufanya malaya wake.
Si kuongea hivyo ati nini mama?
Hata message yenye ulinitumia iko na hiyo neno.
Mm.
Mimi unajua nilitaka ndoa yenu idumu, lakini wewe sijui uko na pepo gani kwa maisha yako, sielewi na sijui.
Okay, mama Beti, unasema Beti hayuko karibu eh?
Beti hayuko karibu kwa sasa.
Mm.
Hayuko karibu kwa sasa, ako kwa shosho yake na kwa shosho yake ni mbali.
Okay, na simu yake pia ina shida.
Simu yake ndio iko na shida, simu yake iko na shida, inamsumbua.
Tumejaribu. Unapiga inapiga kelele.
Inapiga kelele, inamsumbua.
We na bwana nani? Bwana Alhamisi Joseph eh?
Eh.
Huwezi pata kakitu nunulie Beti simu hata hii ya Neon hii ya Safaricom saizi inauzwa kwa bei nafuu 4499. Huwezi pata ununulie Beti kasimu hivi. Unajua hiyo ndio one of the njia unaweza tumia ili uweze kumshawishi arudi.
Eh.
Tafuta kashilingi 4999 uingie kwa duka ya Safaricom na inakuja na 1000 free airtime.
Mm.
Kuna promotion ambayo inaendelea kabla ishe. Tembelea duka la Safaricom iliyo karibu nawe hapo. Mara moja upate hiyo simu ya Neon Ray Pro ni 4999 peke yake.
Sawa. Sawa.
Patia Beti kama zawadi, alafu enda uongee na mama, muongee na familia, mkae chini, msuluhishe mambo yenu na Beti arudi.
Sawa.
Itakuwa sawa.
Ah.
Usiseme tu na utafanya vile nimekwambia. Ndugu yangu, tia bidii kama unataka Beti arudi.
Sawa.
Haya. Ikiwa ungependa kuongea na Beti labda kwa sababu mamake ndio yuko, lakini labda nakusikiza, ungependa kumwambia nini bwana Alhamisi?
Mimi naambia Beti
Mhm.
Anisamehe kwa yale yenye kama ni kumpiga na anisamehe kabisa.
Mm.
Sitarudia, but ile kitu yenye niko nayo mimi, sisi tuendelee na maisha yetu.
Mm. Okay, hata ingawa nilikuuliza kama kuna kitu uliwahi kumfanyia au kuniambia hii mambo ya kumpiga. Umekubali tu baada ya mama kusema. Tafadhali ndugu yangu usipige mwanamke.
Yeah. Yeah.
Mwanamke akikukasirisha, toka uende uzurure, urudi baadaye kama umetuliza akili yako. Sawa?
Gidi, kuna kitu moja nataka niambie mama, unaona?
Mm. Mhm.
Msichana hata nikikasirika kwa nyumba ama nimjaribu kumkataza kwa shughuli fulani ni anafanya hiyo, achane nayo.
Mm.
Ile kitu anakimbilianga nayo ni kisu, unaona?
Mhm.
Kisu anaweza hata lala nayo mpaka kwa kitanda, na hiyo kitu nimeambia mama mara mingi sana, anajua.
Mm.
So hata kuna siku alishika kisu anataka kujidunga, na hiyo kisu akishika kumtoa kwa mkono ni shida.
Mm.
Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa naomba tu, tafadhali.
Mhm. Mhm.
Tafadhali.
Okay. Haya mama, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia hii patanisho?
Niko. Mimi ningependa kusema hivi.
Mm.
Unajua yeye anasema mambo na kisu na alinunua panga akanoa hiyo panga akaweka chini ya mattress. Sasa huwa anasemanga hiyo panga kuna wakati atakatakata beti na amweke kwa gunia naenda tupe kwa mbolea.
Mm. Aya.
Hey, God.
Huwa anaambianga hivyo mtoto wangu.
Mm.
Ameng'oa panga ameweka kwa mattress. Sasa namwambianga hii panga ni yako.
Mm.
Kuna wakati nitakukatakata tu vipande na niweke kwa gunia na niende nitupe kwa mbolea.
Hey.
Sasa mimi namwambia yeye ajipange akuje nyumbani.
Mm. Mhm.
Mambo yote iishie nyumbani.
Okay, muongee kama familia eh?
Tuongee kama familia na mambo yote iishie nyumbani.
Haya, Bwana Joseph unasema nini?
Sasa ile kitu nilikuwa nataka kusema mambo na hiyo panga.
Mm.
Panga kuna venye najipanga kwenda nyumbani kujenga, unaona?
Mm.
Hiyo panga unajua ukitaka kujenga lazima ukuwe na tools.
Okay, Bwana Joseph eh? Tafadhali tafadhali ni hatia ku threaten ama kutishia kukatakata mtu ama kumuua. Waweza kufungwa, na hata vile unakiri kwamba tayari unapanga pale tumeweka hapo karibu ati ni ya kujenga na mambo kama hayo.
Mm.
Hiyo already unatuonesha kwamba una nia mbaya ndugu yangu. Hiyo panga kama unataka kujenga iweke huko karibu na mahali unaenda kujenga, sio kuweka chini ya mattress alafu unatishia nao mke wako.
Sawa.
Tafadhali Bwana Joseph eh? Ikiwa unataka amani maishani mwako, usijaribu kutishia mtu yote na silaha yoyote pale, sawa?
Sawa. Sawa.
Mimi nakuomba, una mama mkwe mzuri ambaye yuko tayari kuwasikiza na amesema yeye ako tayari kusikia nani ndio mbaya ili aone vile wanasuluhisha mambo yenyu.
Sawa, mama mimi nampenda sana, hata yeye ndiye amekuwa kiongozi kwa ndoa yetu kabisa.
Kwa hivyo wewe pia kuwa mvumilivu, kuwa mtulivu, nyenyekea, enda na utapata mke wako. Sawa?
Sawa.
Haya, nimemaliza upatanisho. Mama Beatrice, eh?
Niko.
Nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tunakuombea kila laheri na tunaombea vijana waweze kupatana na tunaombea ikiwa ikiwezekana wawe na ndoa nzuri, lakini ikiwa labda kutakuwa na vitisho na mambo kama hayo ambayo tunazungumzia, basi wewe kama mzazi uko na ruhusa ya kuweza kuwatenganisha.
Ni sawa.
Ni sawa eh?
Haya.
Haya basi, asante sana na uwe na siku njema.
Haya, karibu sana.
Haya basi, asante sana Bwana Joseph eh?
Asante.
Haya, na uwe na siku njema kwenye patanisho asubuhi ya leo.